Naye hii dabi tunaenda kufanya jambo letu leo, ubaya ubwela tunaenda kuonyesha Jumamosi, sababu najua hakuna unyonge wa kudumu. Tumepitia magumu sana, lakini tunaona sasa hivi Simba ni mpya, mechi ni nyingine na Simba ni nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kuelekea dabi ya kesho kutwa ni sisi tu wachezaji wa 12 tuingie uwanjani tukamuunge mkono kocha Fadlu Davids kwenda kupata matokeo, kwa sababu matokeo yatatusaidia kusimama juu kwenye ligi na kutupelekea sisi kwenda kuchukua vikombe, kwa sababu ndo wanakuambia biashara ni asubuhi.
Jioni mahesabu. Bwana, dabi za Kariakoo takriban tatu mmeweza kupoteza. Hii ni dabi ya nne.
Ndio.
Mnaingia na tahadhari gani kama wana Simba? Kwa sababu dabi nyingi mmekuwa mkijiamini kwa 100% mnakwenda kupata matokeo. Hapa tutarajie kitu cha namna gani?
Yani nasema kwamba hii dabi inaweza kubadilisha mwelekeo, kwa sababu kweli tumepoteza hizo dabi unazosema, lakini tulikuwa na Simba ya aina gani? Simba ilikuwa imara tu kwenye eneo la 12 la ambalo ni sisi mashabiki, lakini kwa upande wa kikosi tuliona kilegalega, na umeona mwenyewe maingizo yaliyokuja sasa hivi ni mengi kiasi kwamba alistua pia watu kwamba mbona usajili umekuwa wa maingizo mengi. Maana yake ni kwamba timu ilikuwa na mapengo mengi, sawa. Kwa hiyo mi naamini kwamba mechi ya kesho kutwa dunia inaijua Simba sasa hivi, sio Afrika wala Tanzania. Maingizo wachezaji walioingia wengi, vijana wananyumbulika na nini, na mpinzani ambaye tunaenda kupambana naye ni mpinzani ambaye asilimia kubwa ukiangalia wachezaji wake tunasema nyani anaaga milima, na sisi ni vijana wale ambao wanautaka muda wote. Kwa hiyo mimi naamini wanasema mpira unadunda, lakini Jumamosi bwana, najipakulia minyama mimi kama mnyama.
Mbona mnakwenda kwa kuonea sana Young Africans? Ama kwa sababu nyinyi ndio wenyeji, pengine hamuogopi ule ubora waliokuwa nao?
Ubora wa vipi? Kwa sababu tumeona mechi zao walizocheza wamestruggle sana, mechi na KMC, mechi na Ken Gold, dunia imeona mwenyewe matokeo alikuwaje. Yaani ni watu ambao yani hatuongelei kwamba hata wachezaji ambao wanavimba nao sasa hivi ni aina ya wachezaji ambao sisi wengine tulishawatumia misimu kadhaa, tushawachoka. Wao wenyewe walisema ni sajili zao za kujifurahisha. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Jumamosi hatumwi mtoto dukani, yani tunasema hivi, ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati, ndio ule ubaya ubwela tunaenda kuuonyesha kwamba maana ya ubaya ubwela ni nini. Tulipoteza kwenye ngao, sawa, ile ilikuwa ni bado hatujajuana, ile ni asubuhi asubuhi, lakini sasa hivi tushaanza kujipata. Maana yake ni kwamba Jumamosi tunaenda kupima watu umri, yani sio kuwafunga tu, tunaenda na kuwapima umri, tujue kabisa nani mgeni, nani mwenyeji, na nani mwenye kikosi halisi cha kuimbwa, na nani mwenye kikosi ambacho ni cha kimazoea. Nikisema hivyo unielewe.
Kuelewa?
Sasa hivi wachezaji wengi wanaimbwa kwa sababu wana majina makubwa. Tumeona duniani kuna wachezaji ukimsajili kwenye timu yako ni kwa ajili ya kuuza jezi, lakini ukienda kutengeneza timu lazima uje na damu changa. Wachezaji wetu wanaanza kwenda kuimbwa Jumamosi, kwa sababu sasa hivi ukimwambia mtu kuhusu Jean Charles Ahoua anaweza asikuelewe kama hajui mpira, lakini ukienda kumwambia mtu kuhusu Fernandez anaweza asikuelewe, sawa. Lakini Jumamosi ndio itadhihirisha kabisa kwamba vijana wanastahili kucheza mpira ni wa aina gani.
Umemzungumzia Debora Fernandes Mavambo, huyu unamuonaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo, takriban mechi hizi tano ambazo ameshakwisha kucheza?
Ndio ni mchezaji ambaye ameingia na amekomaa, yani amekuja kwenye ile timu na amekuwa kama ndo mchezaji ambaye alikuwepo kakutwa na wenzake. Ni mchezaji ambaye anakupa chochote unachokitaka, kama kunakuwa hakuna ule uhuni uhuni na rafu za kiajabu ajabu. Tumezoea kuna rafu zile zinafanywa makusudi kumtoa mtu mchezoni. Ni mchezaji mzuri sana ambaye anaenda kuilainisha, na ndio maana ukiniambia mimi nikupangie kikosi kama Fadlu atanipa nafasi na kupangia kikosi vizuri sana ambacho Jumamosi kinaenda kupeleka maangamizi.
Pengine unadhani ni kikosi cha namna gani hasa ukianza kwa kunipangia ambacho kinachokwenda kupeleka msumari wa moto kwa upande wa Yanga?
Kikosi ambacho kinaenda kumaliza mechi kipindi cha kwanza, golini naanza na Musa Kamara Spider, namba 2 naenda kwa Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 kijana Abdulrazak Hamza ambaye hawamuimbi sana kwa sababu ni Mtanzania hajatoka Terminal 3. Namba 5 naenda na mwenye kijiji chake mtu mzima Che Malone Fondoh. Namba 6 raundi hii mimi nakuja na tofauti kidogo, nakuja na Okejepha Augustine. Namba 7 Joshua Mutale Budo. Namba 8 mwenye dimba lake Fernandez. Namba 9 naenda na Lionel Christian Ateba. Namba 10 naenda na nani Jean Charles Ahoua. Namba 11 na kwenda na Kibu D Mkandaji.
Kwa kifupi tu unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Anawaita waje kwa Mkapa, hii mechi si ndio wenyeji na tumezoea utamaduni wetu kujaza uwanja. Waje kuhakikisha kabisa tunawapa nguvu wachezaji wetu.
Tunajenga imani na wachezaji wetu, endapo wanashambulia kule ndani, si nje tunashangilia. Kama mimi ambaye mara nyingi mechi naziangalia marudio, yaani waje tuungane, alafu tusiingie kiofisa, tusiingie kukunja nne pale, tusiingie kuwa wachambuzi, tusiingie kuwa makocha. Kazi yetu ni moja tu, kuanikiza, kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, ili ule mdomo mdomo uishe, turudishe migogoro kwa watu, kwa sababu najua hii mechi inaenda kuwaletea migogoro, wanaenda kukamatana uchawi pamoja.
Bwana, shukrani sana.
Misimu kadhaa tushawachoka, wao wenyewe walisema ni sajili zao za kujifurahisha. Kwa hiyo mi nasema hivi, Jumamosi hatumwi mtoto dukani, yani tunasema hivi, ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati, ndio ule ubaya ubwela. Tunaenda kuuonyesha kwamba maana ya ubaya ubwela ni nini. Tulipoteza kwenye ngao, sawa, ile ilikuwa ni bado hatujajuana, ile ni asubuhi asubuhi, lakini sasa hivi tushaanza kujipata. Maana yake ni kwamba Jumamosi tunaenda kupima watu umri, yani sio kuwafunga tu, tunaenda na kuwapima umri, tujue kabisa nani mgeni, nani mwenyeji, na nani mwenye kikosi halisi cha kuimbwa, na nani mwenye kikosi ambacho ni cha kimazoea. Nikisema hivyo unielewe.
Kuelewa.
Sasa hivi wachezaji wengi wanaimbwa kwa sababu wana majina makubwa. Tumeona duniani kuna wachezaji ukimsajili kwenye timu yako ni kwa ajili ya kuuza jezi, lakini ukienda kutengeneza timu lazima uje na damu changa. Wachezaji wetu wanaanza kwenda kuimbwa Jumamosi, kwa sababu sasa hivi ukimwambia mtu kuhusu Jean Charles Ahoua anaweza asikuelewe kama hajui mpira, lakini ukienda kumwambia mtu kuhusu Fernandez anaweza asikuelewe, sawa. Lakini Jumamosi ndio itadhihirisha kabisa kwamba vijana wanastahili kucheza mpira ni wa aina gani.
Umemzungumzia Debora Fernandes Mavambo, unamuonaje kuelekea katika dabi ya Kariakoo, takriban mechi hizi tano ambazo ameshakwisha kucheza?
Ndio ni mchezaji ambaye ameingia na amekomaa, yani amekuja kwenye ile timu na amekuwa kama ndo mchezaji ambaye alikuwepo kakutwa na wenzake. Ni mchezaji ambaye anakupa chochote unachokitaka, kama kunakuwa hakuna ule uhuni uhuni na rafu za kiajabu ajabu. Tumezoea kuna rafu zile zinafanywa makusudi kumtoa mtu mchezoni. Ni mchezaji mzuri sana ambaye anaenda kuilainisha, na ndio maana ukiniambia mimi nikupangie kikosi kama Fadlu atanipa nafasi na kupangia kikosi vizuri sana ambacho Jumamosi kinaenda kupeleka maangamizi.
Pengine unadhani ni kikosi cha namna gani hasa ukianza kwa kunipangia ambacho kinachokwenda kupeleka msumari wa moto kwa upande wa Yanga?
Kikosi ambacho kinaenda kumaliza mechi kipindi cha kwanza, golini naanza na Musa Kamara Spider, namba 2 naenda kwa Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 kijana Abdulrazak Hamza ambaye hawamuimbi sana kwa sababu ni Mtanzania hajatoka Terminal 3. Namba 5 naenda na mwenye kijiji chake mtu mzima Chemalon Fondo. Namba 6 raundi hii mimi nakuja na tofauti kidogo, nakuja na OKJ Augustine. Namba 7 Joshua Mutale Budo. Namba 8 mwenye dimba lake Fernandez. Namba 9 naenda na Lionel Christian Ateba. Namba 10 naenda na nani Jean Charles Ahoua. Namba 11 na kwenda na Kibu D Mkandaji.
Kwa kifupi tu unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Anawaita waje kwa Mkapa, hii mechi si ndio wenyeji na tumezoea utamaduni wetu kujaza uwanja. Waje kuhakikisha kabisa tunawapa nguvu wachezaji wetu, tunajenga imani na wachezaji wetu. Endapo wanashambulia kule ndani, si nje tunashangilia. Kama mimi ambaye mara nyingi mechi naziangalia marudio, yaani waje tuungane, alafu tusiingie kiofisa, tusiingie kukunja nne pale, tusiingie kuwa wachambuzi, tusiingie kuwa makocha. Kazi yetu ni moja tu, kuanikiza, kuhakikisha wachezaji wetu wanafanya kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, ili ule mdomo mdomo uishe, turudishe migogoro kwa watu, kwa sababu najua hii mechi inaenda kuwaletea migogoro, wanaenda kukamatana uchawi pamoja.
Bwana, shukrani sana.